Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Agosti 21 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tunakwenda kudondoa habari zile ambazo zimejiri katika magazeti yetu hii leo, na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa ambayo wameiandika leo hii wanasema JK atoa onyo dini na siasa, asema kuchanganywa kuna gharama kubwa kwa taifa, azungumzia imani iliyopitiliza, akumbushia kundi la Sabato Masalia alivyomalizana nalo. Ni habari hizo katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema kinachodaiwa kumponza katibu mkuu Wizara ya Maji, wameandika Mwananchi. Lakini sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini wa mashirika, ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Mwananchi hii leo. Lakini tukienda gazeti Nipashe, wao habari kubwa wanasema dini na siasa, Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya, waraka mwingine watolewa. Haya, ni waraka gani huo? Basi sasa utakwenda kupata gazeti lako la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema wadau wachambua mitaala mipya elimu msingi vyuo walimu. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema Biteko, Tanzania India zina uhusiano kiuchumi. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe ambao una habari za michezo na burudani, wao habari kubwa wanasema Yanga yaanza mauaji kafu, Azam ya dundwa. Haya, Aziz Ki Musonda wawapa raha wananchi, sasa wasubiri kumaliza kazi. Haya, na kazi inaishia hapa hapa nyumbani kwa sababu jamaa home and away wanazicheza hapa hapa. Simba yaua na pira biriani juu. Haya ni habari hizo gazeti la Nipashe. Gazeti Habari Leo, habari kubwa walioiandika hii leo katika gazeti la Habari Leo, wanasema Kikwete kuchanganya dini na siasa ni hatari. Ukisoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini anasema trilioni 1.2 zatengwa kunusuru mashirika taasisi, msajili hazina aagiza bodi ziseme udhaifu wa watendaji. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine, wagombea wa vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali. Ni habari hizo ambazo zinahusiana na uchaguzi mdogo ambao utafanyika Septemba 19 kule katika jimbo la Mbarali, lakini pamoja na kata sita za Tanzania bara, ambapo juzi Agasti 19 ndio ilikuwa siku ya uteuzi na wagombea hao kama walivyoainisha gazeti la Habari Leo ndio walioteuliwa kuwania ubunge katika jimbo la Mbarali. Habari nyingine nasema Tanzania India zaimarisha ushirikiano kiuchumi. Lakini habari picha kama tunavyoona hapo ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mkuu wa majeshi wa kwanza wa jeshi la ulinzi la Tanzania Jenerali Mrisho Sarakikya alipomtembelea nyumbani kwake kule Mkoaranga wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, kujulia hali wazee wapigania nchi kama hawa, napo kuna faida zake. Basi yuko Rais Samia hapo na mkuu wa majeshi huyo wa kwanza wa Tanzania. Bado ana nguvu kabisa, anaonekana bado ana nguvu na mwenye afya. Kitu mazoezi inahitajika sana katika miili yetu. Gazeti Habari Leo upande wa michezo, gazeti Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa anasema Yanga yaua Azam hoi. Haya, kionyeshwa kocha Gamondi akiangalia muda, lakini kuna wachezaji pale mtanange huo wa jana. Lakini Simba yazidi kutakata, ni habari hizo kutoka gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Lakini habari burudani kwa upande huu wa gazeti la Habari Leo upande wa michezo anasema Tino asema TV zionyeshwe kazi za wasanii wa zamani. Haya ni waigizaji hao. Gazeti Uhuru wao habari kubwa wanaandika ni ile ile inahusiana na kauli ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete akisema Kikwete aonya kuchanganya dini na siasa. Ni habari hizo zilizopewa katika uzito wa juu katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema Rais Samia apongezwa ufanisi mashirika ya umma. Ni habari hizo katika gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa Uhuru upande wa michezo, habari kuu anasema Baleke Moses Phiri waipaisha Simba, Yanga yaanza kazi nzuri. CAFCL ni Champions ya kafu hiyo, klabu bingwa hiyo. Haya, Hispania bingwa kombe la dunia. Habari hizo zimeandikwa katika gazeti la Uhuru. Gazeti Majira habari kubwa katika ukurasa wa mbele wanasema Kikwete atema cheche viongozi wa dini, awaonya kuchanganya dini na siasa, vinginevyo gharama yake wataiona. Asisitiza ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Lakini habari nyingine nasema Samia, wakurugenzi jiandaeni kisaikolojia. Ni habari hizo zimeandikwa katika gazeti hili la Majira. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa anasema Yanga Sports Club hiyo yaanza vyema ligi ya mabingwa Afrika, Gamondi alia na safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji huenda ilikuwa butu, kocha analia nayo haya. Habari nyingine anasema Simba yaendeleza ubabe ligi kuu, Azam FC yakubali kichapo Ethiopia. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti makususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwana Sports ambalo linatutamatishia leo hii habari za udondozi wa habari za magazeti. Anasema kumekucha, Lilepo ajiondoa Al Hilali. Ni habari hizo. Simba gari limewaka, Phiri aanza kutupia, Baleke kama kawa. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwana Sport. Basi tumetamatisha udondozi wa habari za magazeti namna hiyo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini leo. Kumbuka au ulikuwa nami Mroki Mroki, hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa studio. Kwa heri.